Kuondoka halafu kuingia kwa Miloud Hamdi, raia mwenye uraia pacha Algeria na Ufaransa, ambaye yeye ameingia, tunasema ameingia. Kuna mambo makubwa mawili kama nilivyotoka kueleza. Moja ni picha kwamba kumbe ndani ya klabu ya Yanga makocha wanaweza wakaja na wasifu ambao kidogo unatetereka tetereka, lakini ndani ya muda mfupi ndani ya klabu ya Yanga wakiungwa mkono na management ya Yanga, basi makocha husika wanaweza wasifu wao ukaimarika zaidi, wakapata soko zaidi. Hilo linatokana na ukweli kwamba Sead Ramovic ambaye rekodi yake katika soka barani Afrika haionyeshi kwamba anatisha sana, kwa maana ya klabu alizofundisha. Alitoka TS Galaxy ya kule katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, ambayo ni miongoni mwa mid-table teams wakati akijiunga nayo. Sio team giant, sio ya hadhi ya Mamelodi, Kaizer Chiefs au Orlando Pirates. Yanga wakamchukua, lakini ndani ya Yanga, ndani ya muda mfupi, siku 81 tangu atue, tayari Ramovic wasifu wake umepanda mno. Lakini kabla ya kuendelea, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, wacha nikujulishe kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalam wa milango na madirisha ya aluminium pamoja na PVC. Wanakufanyia finishing kwenye jengo lako kwa kiwango cha juu. Ni juu yako tu kuhakikisha unawasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kupata huduma zao. Wanafanya curtain wall installation, wanafanya na huduma nyingine mbalimbali kuhakikisha jengo lako linakuwa zuri la kisasa na lenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia wanafikisha huduma zao popote pale nchini Tanzania na nchi jirani. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kupata huduma bora kutoka Wahenga Aluminium. Wenyewe wanakuambia ni wakali wa hizi kazi. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na matokeo mazuri sana, kwa sababu ameongoza mechi 6 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ambayo kwa mujibu wa CAF ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, akaifanya ishinde mechi zote kwa 100%. Yes, ikitisha zaidi katika ligi kwa kufunga mabao 22 na kuruhusu mabao 2. Lakini sio hilo. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga imeishia hatua makundi kwenye kundi lao la A, ambapo walioongoza ni Al Hilal Omdurman ikifuatiwa na MC Alger Algeria, halafu Yanga akashika nafasi ya tatu, TP Mazembe ikiwa mkiani. Yote tisa. Kwa ambaye anafanya deep analysis, ule uchambuzi wa kina juu ya performance ya kocha, unajikuta Ramovic hakufanya vibaya kihivyo, bali aliangushwa na safu yake ya ushambuliaji ndani ya Yanga katika kutumia nafasi, kwa sababu kocha kazi yake ni kuiwezesha timu ifike kwenye eneo la mwisho halafu ifanye majaribio ya kufunga. Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 24-25 imeishia hatua ya makundi ndio, lakini ukifanya huo uchambuzi wa kina kujua performance ya timu ni kwamba Yanga ni timu ya pili kutengeneza nafasi nyingi za kufunga ikiwa imepiga mashuti 84 Yanga, na kati ya hayo imejikuta ikifunga mabao 5 tu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wachezaji wake katika kumalizia nafasi wanazozitengeneza ndiko ambako kumekuwa tatizo, jambo ambalo ni la mchezaji mmoja mmoja, sio timu. Kama timu yenyewe ni ya pili, kwa sababu iliyoongoza ni Al Ahly ambao wamepiga mashuti 93, Yanga ya pili mashuti 84. Lakini pia anayefuatilia kiundani atagundua Al Ahly ya Misri ndio timu iliyopoteza nafasi nyingi za kufunga ambao ni nafasi 14. Halafu miongoni mwa timu zilizoshika nafasi ya pili ziko mbili kwa kupoteza nafasi nyingi za wazi za kufunga. Yanga ni miongoni mwao ikiwa imepoteza nafasi za wazi, big chances za kufunga 9. Sasa anayefanya tunasema uchambuzi wa kina juu ya kiwango cha ufanisi cha kocha anagundua kwamba waliomwangusha ni wachezaji wake katika kutumia nafasi za mwisho, kwa sababu Yanga kama ingekuwa inatumia vyema nafasi wanazotengeneza, bila shaka ilikuwa haina sifa ya kuishia hatua ya makundi, bali isonge mbele zaidi. Akifuatilia zaidi atakumbuka kwa mfano katika mechi mbili alizocheza dhidi ya TP Mazembe, Yanga ya Ramovic ikiwa very aggressive katika kushambulia, imara sana, ilipiga mashuti 38 katika mechi mbili tu, nyumbani na ugenini. Nyumbani wakati kishinda 3-1, Yanga ilipiga mashuti 20, 9 ya kulenga lango. Yote hii unajikuta ni kazi ya kocha katika kuwezesha timu ifike mwisho. Ule mpango ambao idara ya habari na mawasiliano kwa umma ya Yanga chini ya Ally Kamwe umekuwa ukisema gusa, achia, twende kwao, ndio matunda yake. Sasa matokeo yake ni nini? Amepata dau nono. Ndio klabu ya CR Belouizdad ya Algeria imefika dau. Taarifa zinasema kwamba mazungumzo yao yamekwenda vizuri baina yao na Yanga, kwa maana CR Belouizdad ya Algeria, na hatimaye Uhamisho ukafanyika. Kocha Ramovic ameenda CR Belouizdad, CV yake ikiwa imeimarika zaidi kwa sababu anatoka Yanga ambayo kwa mujibu wa CAF orodha yake ni ya 10 kwa ubora, anakwenda CR Belouizdad ya 9 kwa ubora barani Afrika. Yanga ina pointi 34 hapa tunapozungumza, CR Belouizdad ina pointi 36. Kwa hiyo amepiga hatua. Hiki alichofanya Ramovic kupita Yanga ndani ya muda mfupi akakuza CV yake na kupata timu bora zaidi, ndicho kilichotokea makocha kama Nasreddine Nabi. Tunakumbuka vizuri, Nabi raia wa Tunisia alitua Yanga akiwa ametupiwa virago katika klabu ya El Merreikh ya Sudan. Ndani ya muda mfupi ndani ya Yanga, Nabi chati yake ikapanda mno, akipata mafanikio makubwa, akitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, akifika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa na Yanga, lakini pia akitwaa mara mbili mfululizo taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB hapa nchini mara mbili mfululizo, akifanya vizuri sana na pia akifika kwenye hatua muhimu kwenye michuano ya kombe la shirikisho kama nilivyotoka kueleza, kufika hatua ya fainali. Akapata dau nono akienda zake Morocco katika klabu ya FAR Rabat, na hivi sasa yupo Kaizer Chiefs ambako thamani yake imepanda zaidi kwa sababu analipwa vizuri zaidi. Mrithi wake alikuwa ni Miguel Gamondi. Gamondi Mwargentina ametua Yanga akiwa hana wasifu wa kutisha kihivyo. Kikubwa kinaonekana msimu wa 2005 2006 akiwa miongoni mwa makocha wawili waliokuwa makiateka, makocha wa muda katika klabu ya Mamelodi Sundowns, wakatoa ubingwa msimu wa 2005 2005 2006. Mwenzake akiwa Nel Tove, wakiwa kama makocha wa muda wakatoa ubingwa. Lakini baada ya hapo Gamondi haionekani kutoa taji la nchi yoyote katika muda wote kuanzia msimu huo mpaka alipotua Yanga ndipo akapata mafanikio makubwa. Msimu wa 2023-24 Yanga ikatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ikafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo finali walikotolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Matokeo yake Gamondi chati yake imeongezeka, akatoa pia kombe la shirikisho la benki ya CRDB, akawa amefanya vizuri mno, na sasa yupo katika klabu ya Al Nassr ambako ameondoka Yanga, chati yake ikiwa juu, soko lake limeongezeka. Hapa nimezungumzia upande wa kwanza kuonyesha picha ya Yanga ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba ni klabu ambayo itakuwa kimbilio la makocha wazuri waliotetereka viwango vyao, kwa sababu wanajua wakitua Yanga, support wanayopata kutoka kwa management ya Yanga, aina ya wachezaji waliopo Yanga wenye viwango vya juu inawafanya waboreshe viwango vyao na wao wafanye vizuri kwenye michuano ya ndani, lakini pia michuano ya klabu ya CAF. Sasa anakuja huyu Miloud Hamdi. Huyu hapa ndio kitu ninachotaka kuzungumza. Ni kocha mzuri, kocha ambaye wasifu wake unaonyesha ana uzoefu mkubwa. Ameshawahi kufundisha huko Ufaransa, lakini sio katika ligi kuu ya Ufaransa, lazima tuliweke sawa. Ameshafundisha katika klabu mbalimbali barani Asia, ikiwemo klabu kama Al Salmia ya kule Kuwait, klabu kama Al Kharidia ya kule nchini Bahrain, lakini ameshafundisha klabu mbalimbali barani Afrika zikiwemo klabu kama USM Alger, klabu kama JS Kabylie na kadhalika. Na sasa anatua Yanga. Kutua kwake Yanga maana yake anakuja akiwa na uzoefu mkubwa. Jambo la kwanza, kocha huyu mwenye umri wa miaka 53, mwenye uraia pacha kama nilivyosema awali wa kwao Algeria na Ufaransa. Miloud mwenye umri wa miaka 53, CV yake inaonyesha ashawahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu wa Algeria msimu wa 2015 2016. Ashafika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ambayo Yanga bila shaka walitamani sana. Alifika msimu huu wa 2015, tuseme 2015 2016 ambako walicheza dhidi ya TP Mazembe, Mazembe wakatoa ubingwa. Sasa kwa sababu hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna mambo mengi chanya ya kocha Miloud, na kubwa zaidi ni aina ya mfumo anaotumia katika kucheza. Kama ilivyokuwa kwa watangulizi wake, nazungumzia Nasreddine Nabi, nazungumzia Miguel Gamondi. Yeye mfumo wake ni baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Management Yanga wamekuwa wajanja sana. Wanapoajiri kocha wanahakikisha mifumo yake ya uchezaji haitofautiani na namna ambavyo timu yao hucheza, ili kutoleta mvurugano, ili kumrahisishia kocha mpya namna ya kuendana na klabu yake, klabu yao, ili ifanye vizuri. Matokeo yake ndio maana walipobadilishana vijiti Nabi na Gamondi hakukuonekana na tatizo kubwa sana, lakini Gamondi na Ramovic hakukuonekana tatizo kubwa sana, bali Ramovic kuna vyake alivyoongeza Kwa sababu mfumo mama ndio huu wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Miloud naye mfumo wake mama ni huu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kama wachezaji wakimwelewa vizuri, wakamkubali, naye mwenyewe akaendana vizuri kujua namna gani ya kuwatumia wachezaji waliopo Yanga, basi huenda Yanga wasistruggle sana juu ya mfumo wa namna ya kucheza, kwa sababu mfumo mama huu ambao walikuwa wakiutumia wakiwa na Ramovic, wakiutumia na Gamondi, wakiutumia na Nabi, ndio ambao Miloud amekuwa akiutumia. Kwa hiyo kuna mambo mengi chanya kwa kocha Miloud. Uzoefu kama nilivyotoka kueleza, mafanikio aliyowahi kuyapata huko nyuma na mfumo anaotumia. Hilo la kwanza. Lakini upande hasi sasa, huu unaonyesha kwamba mwalimu Miloud ana kazi kubwa ya kufanya ili kukidhi matakwa ya Yanga, ili kuiwezesha Yanga ipate furaha, kwa sababu pale ambapo Yanga wamefikia sasa sio mahala padogo, na hasa kwenye small small details. Yeye Miloud ana kazi ya kufanya, kwa sababu hivi karibuni rekodi zinaonyesha mwenendo wake sio mzuri, hauvutii. Sehemu ambayo anaweza ka revive career yake, anaweza kafufua career yake kama alivyofanya kina Gamondi, kama alivyofanya Nabi, Ramovic, kama alivyofanya kwa kukuza CV yake, wasifu wake ndani ya Yanga, basi yeye Miloud ndio ana kazi kubwa mno kuhakikisha anarejesha kile ambacho aliwahi kukifanya na klabu ya USM Alger msimu wa 2015-16. Ni kwa sababu gani? Kuna small small details, vitaarifa vya kujificha ficha ambavyo vinaonyesha yeye Miloud ana kazi kubwa zaidi sana ili kuendana na mahitaji ya Yanga ya sasa. Haitakuwa kazi rahisi kwake kama ifuatavyo. Kwa mfano, tunaangalia msimu wa 2015-16 wakati akitoa ubingwa kule nchini Algeria akiwa na timu ya USM Alger. Tunafahamu vizuri walicheza mechi 30 kwa sababu timu 16 katika ligi kuu ya Algeria. Kwenye mechi 30 Miloud timu yake ilimaliza ikiwa na alama 58. Kumbuka 58 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30. Ukizidisha mara 100 utagundua hapa kiwango cha ufanisi performance ni around asilimia 64. Alitoa ubingwa ndio, lakini mabao alifunga mabao katika msimu huu wakati akitoa ubingwa mabao 49, akaruhusu mabao 31. Hapa kuna kitu cha kujadili ambacho yeye lazima aboreshe. Moja, juu ya ufanisi. Yanga katika misimu yote mitatu mfululizo wanatoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, performance yao haijawahi kuwa chini kwa kiwango hiki. Ni kweli hapa tunazungumzia yeye katoa ubingwa Algeria ambao ni ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Ligi kuu Tanzania bara ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini Tanzania hii ili timu kutoa ubingwa katika misimu ya karibuni inaonyesha wazi kabisa kwa asilimia hizi za performance utoboi. Je, yeye atatoboa? Nikupe mfano ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Msimu uliopita Yanga imetoa ubingwa ikiwa na pointi 80 kati ya 90 zitokanazo na mechi 30. Ukizidisha kwa 100 unagundua kiwango cha ufanisi cha Yanga kilikuwa ni around asilimia 89. Kumbe kufanya hivi ndio unatoa ubingwa. Simba ilimaliza ligi ambao walishika nafasi ya tatu. Azam walishika nafasi ya pili, wote wakiwa na pointi 69 ambao ni performance ya asilimia around asilimia 76, 76, 77. Lakini matokeo yake waliishia nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Yeye alitoa ubingwa na asilimia 64. Ajue ndani ya ligi kuu Tanzania bara kiwango cha asilimia 64, 70 huwezi kutoa ubingwa, hutoboi. Hata sasa Yanga ina pointi 42 baada ya kucheza mechi 16. Pointi 42 kati ya pointi 48, kwa sababu mechi 16, 16 mara tatu ni pointi 48, wakati kabla haijacheza dhidi ya Ken Gold. Sasa katika pointi 48 Yanga ina pointi 42, ukizidisha kwa 100 hapa unagundua kiwango cha ufanisi cha Yanga hivi sasa ni around asilimia 88. Imagine kiwango cha juu mno, lakini Yanga haiongozi ligi. Ndio vinara wa ligi ambao ni Simba, wao katika michezo 16 waliocheza wana pointi 43. 43 katika pointi 48, kiwango cha ufanisi cha around asilimia 90. Yes, kumbe manake ni 89.5, around asilimia 90. Sasa hii ndio ligi kuu Tanzania bara inataka kiwango cha ufanisi cha juu mno kuliko wakati akitoa ubingwa nchini Algeria mwaka msimu wa 2015-16. Sasa hii ni changamoto kwake, ndio maana nasema ana kazi, kwa sababu ufanisi uliokuwa chini ya asilimia 80 hauwezi ukatoboa katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kwenye mabao, timu zake zinaruhusu sana mabao. Yes, na huu ni mfano mmoja wapo. Mechi 30 ameruhusu mabao 31, maana kila mechi aliruhusu bao.
Lakini ukienda mbali zaidi juu ya tabia ya timu zake kuruhusu sana mabao, unaikuta hata katika safari yake wakati akifika fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2015 2016 walishinda mabao 4-3. Unaweza ukaona hapo jinsi ambavyo timu yake inavyoruhusu mabao. Yaani preliminary inashinda 4 na ruhusu 3 dhidi ya timu toka Chad. Halafu kwenye second round wakacheza dhidi ya timu inaitwa AS Pikine. AS Pikine. Hii ni ya Senegal, AS Pikine. Katika mechi hii wakashinda mabao 6-2. Wanafunga lakini lazima waruhusu bao. Halafu kwenye second round, kwenye round ya pili wakacheza na timu inaitwa AS Kaloum ya Guinea. Katika mechi hii wakashinda mabao 3 lakini wakaruhusu mabao 2. Ushaona? Hii ilikuwa ni katika second round. Wakafuzu katika hatua ya makundi. Kwenye kundi lao wakawa na timu za MCE ya Algeria, wa Algeria wenzao, wakakutana na timu ya El Merreikh ya Sudan, lakini vile vile wakakutana na ES Setif. Yes, ilikuwa ni ES Setif, halafu na hizo nilizotoka kuzitaja. Kwenye kundi hilo ES Setif pia, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ES Setif ni Algeria, MCE ya Algeria, halafu akawa na El Merreikh ya Sudan. Katika hatua hiyo ya makundi wakafanya vizuri sana kwa sababu waliongoza kundi wakiwa na pointi 15 kati ya pointi 18. Tunafahamu ni mechi 6. Walipoteza mechi moja, waliofungwa 2-1 na MCE, wao wakawa vinara wa kundi. Lakini kwenye mabao walifunga mabao 9 wakaruhusu 3 katika hatua ya makundi. Baada ya hapo wakaenda semifinal, nusu finali. Nusu finali wakakutana na Al Hilal, Al Hilal ya Sudan, Al Hilal Omdurman. Tunafahamu vizuri, ambayo hivi sasa inafundishwa na kocha Florent Ibenge na ilikuwa kundi A pamoja na Yanga. Dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ugenini ikashinda 2-1, nyumbani ikashikilia bomba ikawa 0-0. Kwa hiyo wakasonga mbele kuingia fainali kwa ushindi wa 2-1. Fainali wakakutana sasa na TP Mazembe. Wow. Hey, TP Mazembe. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ukiangalia kati ya timu walizokumbana nazo kwenye safari yao ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2015-16, hapa ndo walikutana na kigongo haswa TP Mazembe, sababu wakati huo ilikuwa iko vizuri mno na kina Mbwana Samatta. Matokeo yake kawaje katika mechi hii? Nyumbani wakafungwa 2-1, nyumbani 2-1, wakapoteza 2-1. 2-1, halafu ugenini wakafungwa 2-0. Matokeo yake wakapoteza mechi zote mbili za fainali, jumla wao wakifunga bao 1 wakiruhusu mabao 4. TP Mazembe wakawa mabingwa, Mbwana Samatta akitupia mabao 2. Safari nzima ya ligi ya mabingwa kwa hivi nilivyovionyesha hapa, kuanzia preliminary mpaka fainali, hawa USM Alger iliyokuwa chini ya Miloud ilikuwa mechi 16, kwa maana mbili zile za preliminary, mbili za first round, mbili za second round, sita za hatua ya makundi, mbili za nusu fainali, mbili za fainali, jumla mechi 16. Kwenye mechi 16 walifunga mabao 25, wakaruhusu mabao 15. Unaweza ukaona hapa mechi 16 wanaruhusu mabao 15. Najaribu kugusia tatizo la kocha Miloud kwa timu zake, yaani inakuwa inaruhusu sana mabao. Sasa hili anapotua Yanga lazima aboreshe, kwa sababu ndani ya Yanga huwa eneo ambalo pia wanafanya vizuri ni kwenye eneo la kujilinda. Kwa mfano katika Ligi Kuu Tanzania Bara hapa tunapozungumza ndio timu ya pili kwa ukuta mgumu baada ya mechi 16 ilizocheza. Simba wameruhusu mabao 5, ndio wanaongoza ligi, wao wameruhusu mabao 6. Msimu uliopita wakati wakitoa ubingwa Yanga walifunga mabao 71, lakini Yanga ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi. Iliruhusu mabao 14 na kuwa ndio timu yenye ukuta mgumu zaidi msimu uliopita. Sasa sifa hiyo ya Yanga katika eneo la kiulinzi na ushambuliaji ndilo linafanya Miloud akumbane na changamoto hii mojawapo atakapotua Yanga. Mwanzo tumesema juu ya ufanisi wa ujumla wa timu, lakini pili juu ya timu kutoruhusu mabao mengi kama ambavyo huko alikotoka. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ambayo anapaswa kuifanyia kazi ni kuhakikisha timu inakuwa na matokeo mazuri na sio vile ambavyo ametoka kufanya hivi karibuni. CV yake, wasifu wake ambao nao ni changamoto, inaonyesha kwamba yeye kwa wastani huwa tangu kuanzia msimu wa 2015-16 ndani ya mwaka mmoja au msimu mmoja hadumu katika timu moja. Ukiangalia vizuri CV ya kwake mwenyewe inaonyesha Kuanzia 15 16 utagundua 15 16 timu nyingine, 16 17 timu nyingine, 17 18, 18 19, 19 20, mpaka msimu wa 24 25 ametoka, amejiunga na Singida Black Stars. Hajaanza hata kuifundisha katika kuiongoza mechi yoyote, tayari amehama, amehamia Yanga. Hiyo nayo ni changamoto nahitaji kama namba 3, ingawa nilianza kutaja nyingine, kwamba akitua katika klabu kama Yanga inatakiwa nguvu zake, mipango yake aielekeze, atulie haswa Yanga, kwa sababu ikiwa mwenendo wake ni kama alikotoka, maana yake atakosa long term plan, mipango mirefu ya Yanga katika kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali wanaoshiriki. Maana Yanga ni timu kubwa, Yanga ya sasa ina malengo makubwa zaidi. Lakini lile nataka niloligusia ambalo ndo nataka kulisema juu ya ufanisi wake, hivi karibuni Miloud amekuwa na matokeo mabovu katika timu anazoziongoza. Matokeo yake, CV yake, wasifu wake unaonyesha timu zinatajwa zina majina mazito, lakini ukifuatilia nini alichokifanya katika hizo timu utagundua baadhi yake hakufanya vizuri, na hivyo aliondoka kwa kutimuliwa. Sasa kuondoka kwake kwa kutimuliwa akiwa Yanga, anatakiwa sasa arekebishe hali hiyo kama ilivyokuwa kwa kina Nabi, ili naye awe na wasifu mzuri, lakini wakati huo akiacha legacy kwa Yanga, akiifanya Yanga itimize mipango yake katika michuano mbalimbali inayoshiriki. Nitakumbushia mifano. Inaonekana hivi karibuni miongoni mwa timu amewahi kuzifundisha ni pamoja na USM Alger, lakini sio hiyo tu, RS Berkane amefundisha pia USM Alger tena, akafundisha tena Al Salmia ya kule nchini Kuwait, akafundisha CS Constantine, akafundisha JS Kabylie, akafundisha Al Khalidia ya kule Bahrain. Sasa tukiangalia hizi mbili za mwisho, kwa mfano hii JS Kabylie na hii JS Kabylie, lakini pia na Al Khalidia, Al Khalidia ya kule nchini Bahrain. Kwenye CV yake inaonyesha 2000 2023 alikuwa JS Kabylie, halafu 23 24 alikuwa Al Khalidia ya ligi kuu ya Bahrain. Lakini ukizama ndani zaidi, sio kwamba msimu wote huo au mwaka wa kalenda alikuwa katika timu hizo. Nimetaja tu hizi mifano miwili. Badala yake ilikuwa vipi? Hii JS Kabylie hii alijiunga Disemba 2022, akaondoka Aprili 2023. Kwa hiyo ikisema kwamba alikuwa 2022 23 alikuwa JS Kabylie, ukizama ndani zaidi utagundua ni chini ya miezi 6, ni around ni chini ya miezi 6 alitumikia JS Kabylie akatimuliwa. Kwa hiyo ile kusema 22 23 inaweza ika mislead. Alidumu kwa kipindi kifupi sana. Ni kwa sababu gani? Alikuwa na matokeo mabaya na ndio maana akatimuliwa, wala sio sababu nyingine. JS Kabylie walikuwa wanamtegemea awafikishe nchi ya ahadi, wafanye vizuri katika ligi kuu, wafanye vizuri michuano ya kimataifa. Kwenye ligi ya mabingwa alikuwa amefanikiwa kuipeleka hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na walikuwa wanacheza dhidi ya Esperance de Tunis. Lakini katika ligi kuu ya Algeria timu yake ilikuwa inafanya vibaya mno kiasi ya kwamba walikuwa wanaona JS Kabylie inaenda kuteremka daraja. Ni kwa sababu gani? Ilikuwa yeye ameongoza mechi 14. Kwenye mechi 14, mechi 14 alizoongoza JS Kabylie akawa ameshinda mechi 4, sare mechi 3, vipigo mechi 7. Ndio matokeo yake ni nini? Wakati yeye akiondoka, JS Kabylie ilikuwa na pointi 17, ikiwa ya pili kutoka mkiani, yani nafasi ya 15 iliyokuwa mkiani kabisa ni timu inaitwa El Shalhoum ambayo ndio ilikuwa mkiani, alafu ya pili kutoka mkiani walikuwa ni JS Kabylie. Management ya JS Kabylie ikaogopa, ikaona timu yao inaenda kushuka daraja. Wakafanyaje? Ilikuwa ni Jumapili ya Aprili 9, Jumapili ya Aprili 9 mwaka 2023, katika mechi ya ligi kuu pale Algeria, wakicheza dhidi ya Paradou ugenini, dhidi ya Paradou wao JS Kabylie wakiwa ugenini, wakafungwa 1-0. Bao la dakika ya 19, kukumbushia tu, likifungwa na mchezaji Mohamed Hamid wa Paradou, likawafanya wapoteze 1-0. Matokeo yake wakawa katika hiyo nafasi ya 15 kati ya timu 16 kwenye ligi kuu ya Algeria wakiwa na pointi 17. Ikabidi management ya JS Kabylie ifanye maamuzi magumu kwa kumfuta kazi huo mwezi wa 4. Ilipomfuta kazi, matokeo yake wakapambana, wakamaliza ligi wakiwa watatu kutoka mkiani, kwa maana kwamba wakamaliza katika nafasi ya 14 wakiwa na pointi 39. Timu zilizoshuka daraja sasa zikawa El Shalhum iliyomaliza ikiwa na pointi 4, timu ambayo yenyewe katika mechi 30 ilifungwa mechi 26, ikatoa sare mechi 4, ikamaliza na pointi 4. Halafu ya pili kutoka mkiani ikawa ni Arba. Arba ikamaliza na pointi 36 ambayo ndio ikamaliza nafasi ya 15, wao wakamaliza nafasi ya 14. Halafu ile ambayo ni El Shalhum ikamaliza nafasi ya 16, Shalhum ikiwa na pointi zilizotoka kuzitaja ambazo ni pointi 4. Kwa hiyo JS Kabylie wakanusurika. Mwenendo wao wakiwa na Miloud ulikuwa ni wa kuteremka daraja. Huu ulikuwa ni mwezi wa 4 2023. Ukapita mwezi wa 5, kufika mwezi wa 6 akapata dili katika klabu hii ya Al Khalidia ya Bahrain. Sasa alipojiunga Al Khalidia akaanza kufanya kazi, taarifa zinaonyesha mwezi wa 7. Akaanza kufanya kazi Julai 2023 katika klabu ya hiyo ya Al Khalidia ya kule nchini Bahrain. Lakini kufika Disemba 13 2023, the same same year, yani mwaka huu, lakini msimu huu unaitwa 2023. Tunajua misimu inavyotamkwa 23 2024, lakini kwa maana mwaka wa kalenda ilikuwa ni mwaka huo 2023, sababu alianza kufundisha Julai, Disemba akatimuliwa baada ya kuonekana timu haifanyi vizuri kulingana na kile ambacho wao walikitarajia. Mbadala wake akateuliwa kuwa raia mzawa pale pale Bahrain, Ali Al-Shur. Ali Al-Shur ndo akapewa timu kuiongoza ya Al Khalidia. Kuanzia hapo haionyeshi kwamba alikuwa na timu mpaka hivi karibuni alipojiunga na klabu ya Singida Black Stars akitoa nafasi ya Patrick Aussems, alikuwa amefungishwa virago, lakini nayo hakufanikiwa kuiongoza katika mechi yoyote, na sasa yupo Yanga. Sasa huu mwenendo nimetolea mfano tu wa klabu mbili, JS Kabylie na hiyo Al Khalidia. Sasa mwenendo huu sio mzuri kwa klabu kama ya Yanga yenye kudemand mambo makubwa, yenye mahitaji makubwa. Basi Miloud Hamdi anatakiwa aboreshe mno juu ya ufanisi wake, vinginevyo anaweza akajikuta hadumu sana ndani ya Yanga, kwa sababu Yanga ina mahitaji makubwa, lakini akifuatisha kile ambacho wenzake walifanya waliomtangulia, nao mwenendo wao kuwa mzuri wakati wakijiunga na Yanga, hasa Nabi, hasa Gamondi, kwa sababu hawakuwa na rekodi za kutisha walikotoka wakati wakitua Yanga, lakini wakarejesha makali yao kupitia Yanga. Swali kubwa la kujiuliza, je, kocha Miloud atatoboa ndani ya Yanga? Bila shaka jawabu analo yeye mwenyewe. Jitihada atakazoweka, maarifa yake, anayo fursa ya kurejesha makali yake, kwa sababu sifa mojawapo ya Yanga, management yao chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, kamati tendaji ya Yanga, lakini pia uongozi kwa ujumla ukiwa pamoja na baraza la udhamini la Yanga wakiwemo Dr. Mwigulu Nchemba, Captain George Mkuchika, Mama Fatuma Karume, Tarimba Abbas na wengineo, huwa wanatoa sapoti ya kutosha kwa benchi lao la ufundi kuhakikisha wanawezesha kufanya kile wanachopanga kuiwezesha Yanga kufika au kutekeleza mipango kazi yake. Waliungwa mkono vizuri sana kina Nabi, aliungwa mkono vizuri sana Gamondi, hivi karibuni ameungwa mkono vizuri sana Ramovic. Ni wakati wake sasa na yeye aungwe mkono na yeye awalipe kwa kutekeleza vyema mipango ile ambayo Yanga wanaitarajia. Yanga ina malengo makubwa ndani ya nchi lakini pia kimataifa. Ni juu yake sasa kusuka au kunyoa, lakini Yanga ni mahala sahihi pa kuweza kurejesha makali yake kama ambavyo rekodi inaonyesha kwa waliomtangulia. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, comment, una like na kushare. Lakini kubwa, kumbuka kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule inayopatikana katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni wa Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la saba hufanya vizuri sana mitihani yao ya taifa ya darasa la saba na wote hufaulu. Ada yao ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kijana wako akapate elimu bora na malezi ya uhakika kupitia shule hii ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.